Na wanatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara, jina lake Catherine Simaloi, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Polisi mjini Naivasha wamemnasa jamaa ambaye amekuwa akijifanya kuwa afisa wa jeshi wa cheo cha meja, wakimtaja kuwa mtoro sugu na hatari aliyekuwa mafichoni tangu mwaka 2019. Alijitokeza humo akidai usaidizi, asijue ameshajikanga kwa mafuta yake mwenyewe. Willy Dennis Njiru anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kamilifu.
Mkubwa. Yes.
Siku ya kufa kwa nyani hamna mti umfao kwa kuning'inia na kujisitiri. Hii leo jamaa huyu alifika kwenye kituo cha polisi cha Naivasha akidai kuwa mwanajeshi wa Kenya mwenye cheo cha meja, akitaka usaidizi wa nakala ya taarifa, yani abstract, baada ya madai ya kitambulisho chake cha kazini kilishapotea.
After checking the officers. Mimi nilikuwa napelekea mwenye hizi sasa nikakuja hapa nazo.
Alafu
sasa ndio sasa niko hapa.
Ni baada ya polisi kumhoji na kumchunguza alikodai kuambatanishwa eneo la kituo cha kahawa, walipekua stakabadhi zake na kupata kitambulisho cha taifa zikiwemo sare mbili kwenye gari la kukodi kutoka jijini Nairobi.
Na mbona umevaa zingine?
Nilivaa tu, sijui ni ya pia na anyway, ni sawa.
Mwangi, wacha kwanza tujaze hiyo kitu.
Impersonation.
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 Ulikuwa umeattempt
Impersonation, possession, si iko.
Sasa tutakusaidia bro. Hii ni kitu kidogo.
Unajua hiyo ni makosa ngapi?
Crew.
Impersonation iko.
Toa copies mbili tu.
Umejifanya kwa officer, yeye ni askari, yeye ni msaidi. Tena uko na possession ya government store.
Polisi wa Naivasha wakisema kuwa jamaa huyu aliwahi kukamatwa mwaka wa 2019 kwa kisa sawa, akijidai afisa mwenye cheo cha kopro na kutoroka hadi leo.
Sema ni mwanajeshi. Alisema yeye ni mwanajeshi.
Akaenda kotini, akaachiliwa na cash bail akapotea.
Mpaka sasa hii. So hiyo cash bail atafutwe naye. Hey.
Alikuwa Si mimi ndo nakwambia.
kopro.
Wakati alikuwa kopro, niko naye. Wakati alikuwa kopro.
Polisi wakieleza kuwa hii ni hatua kubwa kwao kwa kunasa mhalifu wa aina hii, kwani wananchi huangaishwa na wahalifu.
Ikifika imefika hapa, hata ufanye nini, ikifika yako imeenda. Mimi sasa hata si struggle na mambo mengine. Ikifika imefika.
Unaacha ijipeleke.
Ijipeleke kama nitatoka tu.
Majina yako si Gabriel, sio David.
Wewe mwenyewe umejileta. Nimeng'ang'ana. Wewe unapata tu rahisi.
Uchunguzi ungali unaendelea. Willy Dennis Njiru, TV47.